Hapa mtoto amekuwa anasumbuka na macho kwa muda gani? Simama tu kidogo. Kwa muda gani? Amesumbuka na macho, ni macho na kichwa kwa mwezi mmoja, anaumwa na macho, anaumwa na kichwa, na ametoka Mariamu. Lakini Mungu ameinua mtu anaitwa Josiah. Mungu ameinua mtu, walikutana na mtu guruguru, akawaambia endeni, kuna mtu anaitwa Josiah, endeni huko, ako na majibu yenu, amebeba majibu yenu. Tukafanyika kuwa jibu. Haleluya. Na tumeingia pale tukaomba na kijana, ukaniambia unasikiaje? Simama. Tulipoomba, maana Mungu akikufanya kuwa jibu, hata magonjwa yatapona. Utaombea ugonjwa atapona. Ukifanyika kuwa jibu, kile unaongea kinakuwa sheria. Nimeongea pona na nikaweka sheria kupona ndani yake. Unasikia? Ongeza sauti, unasikia? Hausikii kitu, kichwa, macho. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wametoka Mariango, wanaenda kutafuta jibu, wanatafuta jibu. Haleluya. Kuna mtu Mungu ameweka mahali ambapo amebeba majibu yako. Wewe ikawa si Josiah, lakini yule Mungu ameweka majibu yako na kutuma kwake. Ukutane na huyo mtu aliyebeba majibu ya kazi yako, ukutane naye. Aliyebeba majibu yako ya ndoa, ukutane naye. Aliyebeba uzima wako, kama ni hapo mwanangu, chukua uzima wako.